Kalonzo Musyoka ameendeleza kampeni zake katika kaunti ya Embu ambako amelaani vikali juhudi za baadhi ya viongozi wanaojaribu kuigawa jamii ya Mlima Kenya kimaeneo. Kalonzo amesisitiza kuwa jamii hiyo na Wakenya kwa ujumla wameungana kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Athman Said anaarifu zaidi.
Siasa za kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 zinazidi kushika kasi nchini. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akinadi sera zake katika kaunti ya Embu. Akihutubia waumini leo Jumapili katika kanisa la St Peters ACK mjini Embu, Kalonzo amewalenga viongozi wa serikali wanaojaribu kupanda mbegu za utengano katika eneo la Mlima Kenya, akisisitiza kuwa jamii ya Gema haitakubali kugawanywa kwa misingi ya kisiasa.
Chini ya katiba 2010 ambayo our late President Mwai Kibaki alianzisha na ambayo inashikanisha jamii zote za Kenya. Hiyo katiba haina mahali inasema ugawenye mlima Mount Kenya.
Aidha, Kalonzo hakusita kuikosoa ruwaza ya mwaka 2060 iliyotangazwa hivi karibuni na Rais William Ruto. Kulingana na kinara huyo wa upinzani, serikali haiwezi kukimbilia mipango ya miaka 30 ijayo ili hali malengo ya ruwaza ya mwaka 2030 hayajatimizwa.
Unite the whole nation under an idea. And the idea is not Vision 2060 ya Bwana Ruto. Vision 2030 ilikuwa ni muundo mpya ambao Kibaki na sisi wenzake tuliangalia tukaona we wanted to make this nation a middle income country.
Kalonzo amewataka Wakenya kuchukulia uchaguzi mdogo wa Ol Kalou kama funzo la kulinda haki zao za kidemokrasia, huku akiitaka serikali kuzingatia utawala wa sheria na kuheshimu katiba badala ya kutoa ahadi zisizo na uhalisia.
Watu wa Ol Kalou wameonyesha hakutakuwa na wizi wa kura tena.
Kwingineko, wanachama wa chama cha Wiper walitua Kilifi kumchumbia waziri wa zamani Aisha Jumwa kujiunga na chama cha Wiper. Hii ni baada ya Jumwa kutangaza kuondoka UDA siku ya Alhamisi.
Mazungumzo ya leo tumekuja kama Wiper na tumefurahia vile umetupokea na tuna imani Mheshimiwa Aisha kwamba utafanya maamuzi utakapomaliza kuongea na wana Kilifi, utafanya maamuzi ambayo tutatamani basi ukajiunge na chama chetu cha Wiper.
Athman Said Mwamlisho, Runinga ya TV47.
Tusalie.